Na kutoka kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye alikuja kama matokeo tu ya kibiolojia. Tunafikiri kwamba watu wengi tunafikiri kwamba tumekuja kwa sababu tu baba na mama walikutana tukazaliwa, lakini ukweli ni kwamba kila mtu ambaye Mungu alikuruhusu kuwepo duniani ni kwa sababu una kazi, una jukumu, una kitu ambacho kimekuweka kuwepo hapo. Sasa leo nataka tuzungumze kwa habari ya dalili za mtu ambaye anaishi nje ya kusudi lake. Kuna kila mtu ambaye Mungu amemleta duniani ana kusudi maalum ambalo anatakiwa kutembea katika hilo, ana kusudi maalum ambalo anatakiwa kulifanya. Sasa kusoma kitabu kile cha Yeremia 1 mstari ule wa 5, anasema, anazungumza na Yeremia hapa, lakini leo anazungumza mimi na wewe, kwa sababu neno la Mungu linadumu milele kuanzia wakati ule na hata leo na hata milele litaendelea kudumu, litaendelea kusema na sisi na hata vizazi ambavyo vitakuja. Sasa anasema na mimi na wewe leo, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Anasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na si hivyo tu, anasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Neno kutakasa maana yake ni kutengwa kwa ajili ya kazi fulani maalum. Neno kutakaswa maana yake ni kutengwa kwa ajili ya jambo fulani la maalum ambalo unapaswa kulifanya. Sasa Mungu anasema kabla hujatoka tumboni, Mungu anazungumza kwa habari ya kwamba alikujua, kwa maana kwamba kabla kutoka tumboni haujaja kama biological accident, haujatokea kama jambo la bahati mbaya la kibiolojia. Hata kama wazazi walikuzaa nje ya utaratibu wa ndoa, wewe hauhusiki na hicho ambacho kimetokea kwao, hilo ni jambo la kwao, lakini wewe una kitu cha kimungu ambacho umekibeba, iwe unajua ama hujui. Lazima ujue kwamba sasa mimi nakujulisha leo na kukupa ufahamu huu wa neno la Mungu kwamba una kitu cha maalum ambacho Mungu amekuumba ukifanye kwenye maisha haya. Hiyo ni muhimu sana uifahamu. Na nini maana ya kusudi? Kusudi ni msukumo uliomsahau, ni sababu iliyomsukuma Mungu akuumbe wewe, ni sababu iliyomfanya Mungu akulete duniani, ni sababu iliyomsukuma Mungu akulete na kukuweka mahali ambapo upo. Mungu alikaa mahali akaona kwamba kwenye mkoa fulani, kwenye familia fulani, kwenye nchi fulani, ninamhitaji mtu wa aina hii, ninamhitaji mtu mwenye tabia hizi, ninamhitaji mtu mwenye vipawa na uwezo huu. Kwa hiyo akaweka ndani yako wewe na akakuweka katika familia ambayo upo, amekuweka kwenye mkoa ambao upo, kwenye wilaya ambayo upo, kwenye kanisa ambalo upo, kwenye jamii ambayo upo. Ni kwa sababu kuna vitu vya kiungu Mungu anataka uvifanye. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwako ni ile sababu iliyomsukuma Mungu akuumbe. Liko hitaji ambalo Mungu aliliona ambalo wewe unaweza kushughulika nalo. Liko tatizo ambalo Mungu aliliona ndani ya dunia na akaona kwa uwezo ambao unao, kwa vipawa ambavyo wewe unavyo, wewe unaweza kushughulika na lile tatizo na ukawa majibu ya lile tatizo ambalo lipo. Kwa lazima ujue sana, ni muhimu sana, haujaumbwa bahati mbaya. Nikwambie ukweli ni kwamba wewe hujaumbwa ufanye kila kitu, ila kuna kitu umeumbwa ukifanya. Nirudie tena hii, haujaumbwa ufanye kila kitu, ila kuna kitu umeumbwa ukifanya ambacho ni maalum sana, ambacho hicho ndicho ambacho nikuonyeshe leo. Ziko dalili ambazo zinamwandama mtu au utaziona kwa mtu ambaye anaishi nje ya kusudi ya kile ambacho Mungu amemuumba akifanya. Sasa dalili ya kwanza ya mtu ambaye anaishi nje ya kusudi la maisha yake ni kukosa utoshelevu wa ndani. Mtu huyu atakuwa na hali ya kukosa utoshelevu wa ndani. Atakuwa ni mtu ambaye anakosa, anahisi kujihisi, anahisi moyo uko empty, ningetumia neno la Kiingereza, you feel empty in your heart. Unajisikia kuwa na moyo ambaye ni mtupu, ni kama kuna chumba ndani ya moyo wako hakijaweza kujazwa. Hicho chumba ni chumba ambacho hakijaweza kufikiwa na kugusa. Hicho chumba ni chumba ambacho Mungu amekiweka makusudi kwa ajili ya kusudi ambalo wewe unapaswa ulifanye. Wako wetu wengi wanafikiri sana, kuna wakati watu wanajihisi kama wanakosa utoshelevu na wanafikiri kwamba nikioa mke wa aina fulani yumkini nitakaa sawa sawa, au nikipata kazi fulani nitakaa sawa sawa, au nikiendesha gari fulani yumkini nitakaa sawa sawa, au nikiwa na fedha kiasi fulani labda nitakaa sawa sawa. Lakini kweli nikwambie, hayo yote tunayohitaji ni mambo mazuri sana kama wanadamu tunayohitaji, ni kweli kabisa. Lakini nikwambie ukweli, kuna chumba ndani ya moyo wako ambacho Mungu amekiweka maalum kwa ajili ya kusudi lako, kile ambacho Mungu amekuumba ukifanye. Sasa tuna watu wengi sana ambao ukiwaangalia kwa nje ni kama maisha yao yamekaa vizuri, lakini ukikaa nao, mimi kama mchungaji, kuna watu wengi nimekaa nao na kuongea nao, ukiwaangalia unaweza kutamani maisha yao, unaweza kutamani kazi zao, unaweza kutamani ndoa zao, unaweza kutamani kile ambacho wanakifanya, lakini ukweli ni kwamba ukikaa nao na katika hali ya ndani kabisa, wakikueleza maisha yao, ni watu ambao hawana utoshelevu wa ndani, hawana ule utoshelevu wa ndani ya maisha yao. Kuna kitu ambacho Mungu amewaumba wakifanya, lakini kile kitu hawakifanyi. Wewe ukiwaangalia utawatamani, lakini wenyewe wanahisi mioyo yao bado Tupu, mioyo yao kuna kitu imekikosa. Ni kusudi la Mungu la maisha yao, la Mungu ambalo amekusudia watu walifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana, na kwa msaada wa Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 34, Yesu anasema, anazungumza, anasema chakula changu ni kuyatenda mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyonipeleka. Chakula changu maana yake utoshelevu wangu, ukamilifu wangu, niyatende mapenzi. Mapenzi ya Mungu maana yake ni kusudi la Mungu. It is the will of God. Ni ile kusudi ambalo Mungu ameliwekeza ndani ya mtu. Yesu anasema chakula changu ama utoshelevu wangu ni kuyatenda yale ambayo Mungu amenipa niyatende. Nikwambie ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho ukikifanya kitakupa utoshelevu wa ndani, kitakuwa kama ni chakula ambacho ni kizuri, umekila na umeshiba, unajisikia kutosheka, unajisikia kukaa sawa sawa, ni kwa sababu kuna kitu umekifanya na kimekupa utoshelevu kwenye maisha yako. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anaishi nje ya kusudi la maisha yake ni kukosa utoshelevu wa ndani ya moyo wake. Lakini dalili ya pili ya mtu ambaye anaishi nje ya kusudi lake ni kuhisi kupoteza mwelekeo. Wako watu wengi sana ambao nikasema kama pointi ya kwanza, kuna watu ambao wanafanya vitu fulani kwenye maisha, ukiangalia utawatamani, wana biashara ambazo zinaeleweka, wana kazi zinazoeleweka, wana taaluma zinazoeleweka, lakini ukweli ni kwamba ni watu ambao ndani yao wanahisi kupoteza mwelekeo. Ni watu ambao wana tabia yake moja ni kwamba unajihisi kukosa mchango chanya kwenye maisha, unajihisi kukosa mchango chanya kwenye maisha ya watu wengine, unajihisi kutokuwa na uwezo wa kugusa maisha ya watu wengine. Ni mtu ambaye utamkuta anafanya hichi leo ameacha, amefanya kingine ameacha, amefanya kingine ameacha, amefanya kingine ameacha, amefanya biashara hii ameacha, amefanya biashara ya matikiti ameacha, ameenda kwenye kilimo hiki ameacha, ameenda kwenye biashara ya uvuvi ameacha. Yaani ni mtu ambaye anafanya vitu vingi na akitafuta mwelekeo wa maisha yake, lakini uelekeo kamili ni kusudi ambalo Mungu amekuumbia ulifanye. Wako watu wengi sana nimekutana nao ambao wanafanya kazi, wengine wamefika mahali wanabidi waache kazi wakae tu. Kwa nini? Kwa sababu wanajihisi kupoteza mwelekeo. Ni kama mtu ambaye amesimama kwenye roundabout mahali fulani na ziko njia nyingi, lakini hajui aende kwenye njia ipi ya maisha yake. Na maisha yalivyo ni kwamba maisha yalivyo yana machaguzi mengi. Baba yako atakwambia, anakuambia ni mzuri ukiwa daktari. Mama yako atakwambia wewe ukiwa mwanasheria utakaa vizuri zaidi. Mjomba wako atakwambia wewe unajua ukifanya biashara wewe utakaa vizuri zaidi. Na ndugu zako wenyewe watakwambia, marafiki zako watakwambia wewe ukienda kwenye kilimo utafanya vizuri zaidi. Kuna marafiki zako uliosoma nao watakwambia wewe ulikuwa mzuri kwenye hesabu, kwa nini usiwe mtu labda wa takwimu? Na kwa hiyo ni maisha ambayo ni maisha, ni sehemu ambayo yanakupa uchaguzi mwingi na sauti nyingi zitakushauri ufanye kitu fulani, lakini ukweli ni kwamba uelekeo sahihi wa maisha yako ni kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Dalili ya pili ya mtu ambaye anaishi nje ya kusudi lake ni kukosa mwelekeo ama kupoteza, kuhisi hali ya kupoteza mwelekeo wa maisha yake. Anajihisi kuwa mtu asiye na mchango chanya, anajihisi kuwa mtu ambaye anaishi maisha ambayo hayajawa na maana kamili bado. Lakini dalili ya tatu ya mtu ambaye anaishi nje ya kusudi lake ni mtu ambaye anakosa hamasa na msukumo wa ndani kwenye kile ambacho anakifanya. Huyu ni mtu ambaye kuna kitu anakifanya kweli, sio kwamba hana kazi, ana kazi anafanya, na biashara anafanya, kuna kitu anajishughulisha nacho kwenye maisha yake, au kama ni kanisani kuna huduma anayo anafanya, yumkini anahubiri Injili, yumkini anafundisha, yumkini anaimba, lakini huyu ni mtu ambaye anafanya hichi kitu lakini anakosa, ana hali ya kukosa hamasa na msukumo wa ndani wa kufanya kile ambacho anakifanya. Ni mtu ambaye anahitaji kusukumwa, anahitaji atumie utashi wake na akili yake nyingi ili angalau ajipush, ili kwamba afanye kitu fulani, ili kwamba afanye kitu kiende, ili kwamba afanye mambo yatokee. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alituumba katika system au katika mfumo ambao ndani yetu aliweka driving force, ambayo hii ni nguvu inayokusukuma kufanya vitu na kuona matokeo yanatokea. Ni nguvu ambayo inakusukuma ndani yako na unafanya vitu unavifurahia, unafanya vitu unaona matokeo, unafanya vitu unaona mchango wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kusudi lako ndo kuna hiyo driving force ambayo itakusukuma, itakupa msukumo wa kufanya vitu. Ni mtu ambaye hautalazimishwa kuamka asubuhi. Wewe ukiwa ni mtu ambaye unaamka asubuhi kwanza unajilazimisha kuamka ili uende kazini. Wewe ni mtu ambaye ukikaa kazini unasubiri kwa hamu muda wa chai ufike. Wewe ni mtu ambaye ukikaa kazini unasubiri kwa hamu muda wa lunch ufike. Wewe ni mtu ambaye ukikaa kazini unasubiri kwa hamu muda wa kutoka kazini ili mradi uondoke pale mahali upo. Hiyo ni jambo la hatari ambalo ni muhimu sana ukae Na kujitafakari na kumwomba Mungu akusaidie kwa msaada wa Mungu kwamba yumkini mahali ambapo nipo sio sehemu penyewe. Kama wewe ni mtu ambaye unaifurahia weekend kuliko kuwepo kazini, ukifika Jumapili saa 4 usiku unawaza mpaka kichwa kinakuuma kwamba kesho inabidi niende kazini, na unaenda mahali ambapo usipopenda, unaenda mahali ambapo haupafurahii, unafanya kitu ambacho kinakutesa kisaikolojia, kinakutesa katika hali yako ya ndani. Sikwambii uache unachokifanya, hiyo ni jambo la kunoti la msingi sana. Sikwambii uache unachokifanya, lakini nakushauri kwa msingi sana, kwa jambo la msingi sana, kaa chini tena katika utulivu mwingi na kwa msaada wa Mungu akusaidie kujua uelekeo wa maisha yako, kupata kile ambacho yeye amekuumbia utembee katika, sababu kwenye hicho ndipo ambapo utapata hamasa na msukumo wa ndani kwenye maisha yako na kufanya kile ambacho unakifanya ili kwamba uweze kupata matokeo. Dalili ya nne na ya mwisho ya mtu ambaye anaishi kwenye nje ya kusudi lake ni mtu ambaye utajikuta unakata tamaa na kuvunjika moyo kwa urahisi sana. Kile ambacho unakifanya, ukikutana na vipingamizi, ukikutana na changamoto, ukikutana na mambo magumu, wewe ni mtu ambaye unakata tamaa haraka sana. Wewe ni mtu ambaye unaamua kuzira haraka sana. Wewe ni mtu ambaye unaamua kuacha haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba kwenye maisha chochote ambacho unakifanya, hata wewe ambaye unaishi kwenye kusudi lako, hata kama ungekuwa unaishi kwenye kusudi lako, ni kwamba utakutana na changamoto, utakutana na magumu, utakutana na mambo ambayo usingetamani kukutana nayo, utakutana na mambo ambayo yangekuzuia, ni vizuizi fulani njiani. Lakini ukweli ni kwamba kitakacho kusaidia kuendelea mbele zaidi ya changamoto zako ni kusudi lako. Kwa nini? Kwa sababu kusudi lako ni kama sumaku ambayo inakuvuta kwenda mbele. Kusudi lako ni kama sumaku ambayo inakuvuta kwenda mbele zaidi ya changamoto zako, kwenda mbele zaidi ya milima unayokutana nayo, kwenda mbele zaidi ya bahari unayokutana nayo, kwenda mbele zaidi ya changamoto na maneno ya watu ambao unakutana nayo. Lakini ikiwa ni mtu ambaye unakata tamaa kirahisi sana, unavunjika moyo kirahisi sana, jambo la msingi jiulize sana, hichi ninachokifanya je, ndicho Mungu ambacho ameniumba nikifanye? Nimekupa mambo manne haya ya msingi sana ambayo yanakusaidia kufanya tathmini na kuangalia dalili za maisha yako. Na kusudi la Mungu ni kwamba sisi wote ifike mahali ambapo tunaishi kile ambacho ametuumbia tukifanya. Hapo ndipo kuna furaha ya maisha yako, hapo ndipo kuna utoshelevu wa maisha yako, hapo ndipo utaona hamasa kwenye kufanya unachokifanya, hapo ndipo utakuwa na amani, lakini pia hapo ndipo utaona mafanikio kwenye kile ambacho Mungu amekuumba ukifanya. Mungu hawezi kukufanikisha kwenye kila kitu, ila kuna kitu ambacho Mungu amekuumba ukifanya, na kwenye hicho anaweza kukufanikisha, kwa sababu utakuwa unapata matokeo kwenye kitu ambacho unakifurahia, kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho kinagusa maisha ya watu wengine na kina mchango chanya kwenye kile ambacho unakifanya. Ninakushauri kama unahitaji maombi ama ushauri kwenye jambo hili, unaweza kuwasiliana nasi kwenye namba ambazo zitakuwa kwenye screen yako hapo, na tukakushauri na kukuombea zaidi. Jina langu ni Pastor Yona, endelea kutufuatilia kwenye mafundisho yetu na Mungu akubariki sana.